Ni katika kijiji cha Lupalilo kilichopo katika wilaya ya Makete mkoani Iringa, ambapo ndipo anapopatikana dada huyu Sara Mageni.
Na watu nyewe wamekuja kunikumbusha mengine huku bwana.
Sara anakumbuka mengi hasa kutokana na jeraha kubwa aliloachiwa moyoni mwake.
Mimi kwa jina naitwa Sara Mageni, ni mzaliwa wa kijiji cha Lupalilo, kitongoji cha Mtakuja. Mimi kwenye familia yetu tumezaliwa watoto 7 nyumbani mwa mama yetu, wa kike watatu, wa kiume 4. Wengine wamefariki wote, tumebaki wa kike watatu. Mimi nilizaliwa pacha na kulwa wangu, na huyo kulwa wangu amefariki mwezi wa 6 tarehe 14 mwaka huu. Historia ya maisha yangu, mimi nilizaliwa nikiwa mzima kabisa, wala sikuwa mlemavu vile. Nimezaliwa mwaka 71. Saa hizi nina umri wa miaka 39. Kufikia mwaka 82 nikiwa na umri wa miaka 11, tulienda shambani na mamangu kwa usalama tu, nikiwa nambeba mdogo wangu anayenifuata. Nilifika shambani vizuri tu, nikafika pale nilidondoka kama ugonjwa wa degedege ndo unaanza. Sikuumwa kitu wakati huo, na mwili ulizofika pale pale. Nikabebwa kutoka shambani kufika nyumbani ndo mpaka leo. Nilivyofika hospitali wakanipa tiba ya kufanya mifupa iwe isiwe milaini kama ilivyokuaga, maana hata mikono haikuwa inafanya kazi wala miguu, ila kichwa tu ndo kilikuwa kinacheza cheza. Kwa hiyo wakanipa tiba nikapona, yani kupona kwangu ndio nikawa mlemavu nikiwa na umri wa miaka 11. Nimeendelea kuishi na wazazi wangu, akaja katoweka baba mwaka 2000 amekuja kufariki mama. Wakaja 2001 akafariki wifi yangu, na 2002 akafariki wifi, 2003 akafariki wifi tena. Wakaja wakafuata kina kaka wote watatu wakafariki. Huyu wa 4 ndo amefariki juzi. Kwa hiyo nimeendelea kukaa, nikaendelea kupatana na watu wa udiakonia. Yaani mwaka 90 nilichukuliwa na watu wa jimbo la Mashariki Kati hapo. Wakanichukua nikawa naishi jimboni. Kwa hiyo pale jimboni nilikaa miaka 2. Baada ya kufariki yule mchungaji aliyenichukua, nikae pale, nikarudi huko. Nikaendelea kuishi, wakanichukua, wakanipeleka kwenye mafunzo. Mara ya kwanza wakanichukua kunipeleka kutengeneza vyungu, mara ya pili kushona nyungo, mara ya tatu kushona vidoto. Ndipo nilipopata mwanga kwamba kumbe hata walemavu wengine wapo. Sikufahamu kama walemavu wengine wapo, maana hapa kijijini kwetu sikumwona mlemavu mwingine zaidi ya mimi. Hata kutembea kwenda pembeni huko sikuwa naenda. Ndipo nilipowaona walemavu nikaendelea kukaa. Sasa soko likawa halipatikani ya vitu hivi vyote ninavyotengeneza. Watu wa udiakonia ndo wakachukua jukumu la kwamba utengenezage vitu afu wagu unatuletea. Unatengeneza vitu unatuletea. Nikawa napeleka vitu kwao. Kama nikishona nyungo, nikishona vidoto napeleka kwao. Nikawa naishi hapa nyumbani. Siku nikawa na sali kanisani hapo. Nikawa mwalimu wa Sunday school. Yaani mwalimu wa watoto.
Nikafundisha watoto. Baadaye akaja rafiki wa usharika pale, wakamwambia kwamba huyu mtu anafanya kazi hapa usharikani, lakini hatuna cha kumlipa, hata posho hatumpi. Yule mzungu akaenda Ujerumani mwaka 91 ndio akaniletea shilingi 7,000. Nikaenda nikafungulia kitabu cha benki, nikaendelea kukitumia kile kitabu na yule mzungu akinipa ile hela. Baadaye mwaka 92 nikapata ujauzito mtoto wa kwanza anaitwa Miriam, saizi yuko form 3. Nikaja 97, 98 nikapataga ujauzito wakati yule mtoto wa kwanza na miaka 7. Nikapata ujauzito wa pili, nikazaga mtoto wa kiume anaitwa Hekela, anasoma darasa la 5.
Ni kweli Sara ameachiwa jeraha ambalo ni vigumu kulisahau, jeraha linalotokana na ugonjwa wa ukimwi.
Kakaangu wa kwanza amefariki kwa ugonjwa wa ukimwi, ameacha mtoto mmoja. Kakaangu wa pili na yeye amefariki kwa ugonjwa wa ukimwi, na yeye ameacha watoto watano, watoto 6 pamoja na mke wake, wote wawili wamefariki pamoja na wake zao kwa ugonjwa huo huo wa ukimwi. Na pacha wangu na yeye, kwa sababu yeye alikuwa anakataa kwenda kupima. Alikuwa anakataa kwenda kupima. Sasa kupima, baada ya kupima nadhani akajigundua kwamba yeye ana ugonjwa huo. Kuangalia nyumbani ni nani atakayemuuguza, aliyebaki ni Sara ndo huyu, nani ataniuguza? Kwa kweli alivyoambiwa, alikuwa mjini, alikuwa Tunduma. Alivyosikia kwamba wewe unarudishwa nyumbani kesho, leo akanywa vidonge akafa. Wakarudisha maiti badala ya mtu mzima. Hata wifi zangu wamefariki kwa hivyo hivyo ugonjwa wa ukimwi. Na hao watoto wengine wamesalimika, ila mmoja tu ndo yuko kwa shangazi. Tukaenda nikasema naomba mkampime huyo mtoto kwa sababu hata kuongezeka kima haongezeki, yani ni kama mtu aliyedumaa. Nikamwambia mkampime huyo mtoto. Wakaenda kumpima, wakakuta amegundulika na ugonjwa wa ukimwi. Kwa hiyo mpaka sasa huyo mtoto ndo anaanza dawa zile za mara ya kwanza. Baadaye wanasema kinga zikipungua sana wanamwachia dozi huyo mtoto na miaka 11.
Vifo vya ndugu zake Sara vimesababisha nyumba zao kufungwa baada ya kukosa ndugu au hata watu wa kuishi katika nyumba hizi ambazo leo zimebaki kuwa magofu. Aidha, vifo vimemwongezea Sara mzigo mkubwa wa kulea familia.
Kwa kweli maisha yanasumbua. Kwa habari za kulea hao watoto inasumbua sana. Ndio maana nasema nilikuwa na hela kidogo benki. Yaani nikawa nimechukua hela zote nimemaliza kwa sababu ya kununulia chakula au kuwekeza mtu akulimie shamba ili ukavunage cha kwako. Maisha yamesumbua sana mpaka saizi anapungua mmoja mmoja wanaoenda labda shuleni. Hao walioondoka walioenda shuleni ndio kidogo wanaenda wanapungua, familia inapungua. Lakini hata huko waliko inatakiwa wachukue chakula. Kama huyo aliyeko Blongwa anatakiwa 400,000 kupeleka shuleni kwa sababu hakufaulu, ameenda shule ya watu binafsi. Na huyo mwingine na yeye anachukua chakula hapa hapa, nimempangia nyumba kule shuleni. Kwa hiyo anakuja kuchukua chakula anajipikia kule kule Blongwa 400,000 kwa ajili ya ada. Unachukua, ukisema akae kwa kule kupikiwa ni 180,000. Kwa hiyo nikaona nafuu nimpe chakula ajipikiage. Kwa hiyo napeleka chakula ambacho chakula hicho Nalima, nisipolima manake ndo ninunue, kama hivyo vitu sina, manake ninunue. Hela itoke wapi? Ndo inatoka kwenye kamtaji haka ninakufanya haka. Ninunue chakula nimpelekee. Hata juzi hivi nimempelekea chakula, anadai kwamba kimepotea kwenye basi. Kwa hiyo inatakiwa kesho nimfate nikapeleke chakula. Maisha ni magumu sana. Yananitesa sana, huwa naumiaga sana. Wakati mwingine niliamua hata kujizuru kabisa, nikasema mbona ndugu zangu wameondoka? Mbona mimi watoto hao wamezunguka, wamekuwa wengi sasa, yani imekuwa mzigo. Akija huyu anataka hiki, akija huyu anataka hiki, mimi uwezo sina. Nikaamua hata kujizuru mpaka watu wakasema wewe Sara, yani wewe angalia litakalofuata, angalia litakalofuata itakuweje. Kama kitakuja kizuri kwako au kibaya, maanake utamshukuru Mungu. Huelewi Mungu amepanga nini kuhusu hao watoto. Maisha magumu sana ndugu zangu.
Baada ya kufa ndugu zangu, nikawachukua hao watoto. Nilichukua watoto 7. Kwa kweli kila watoto walivyolelewa kwenye mazingira ya baba yake na mama yake, nilipata tabu sana kuwageuza mpaka wafuatane na mazingira ninayoishi mimi. Wakati mwingine wengine hawasikii, mwingine unamtuma hiki hafanyi kama alivyokuwa anafanya kwa babake na mama yake. Nilifanya kazi kubwa kweli kuwarudisha. Na mwingine alivyofaulu kwenda sekondari, alisoma mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Yaani akaonekana kama amepefuka, manake amekua. Akaanza kutafuta wasichana akiwa sekondari. Headmaster alijitahidi sana kumpiga, lakini hakuwa anasikia. Mara zingine ashinde shuleni, wampe barua aje aniletee za kushinda shuleni, akawa hataki kuleta barua. Kipindi kingine alikaa miezi miwili akikaa nyumbani kwenye nyumba niliyompangia. Hataki atakuja huku kuleta barua. Nikaenda kwa ndugu zangu wa udiakonia nikawaambia kwamba ndugu zangu, mimi mtoto ndivyo anavyofanya. Wakasema tutaangalia, tutaenda shuleni tukamuulizie tuone kama anafanya hayo kweli. Na walivyoenda wakapata picha hiyo hiyo. Alivyokuja kwangu, chakula kimeisha kule anakokaa. Anakuja kuomba chakula. Nikasema we, mbona wewe umesema wewe unashinda shuleni? Akasema mimi sishindi tena, kwa kiburi kabisa kujibu. Nikamfuata getoni kwake. Nikafika nikakuta ndo ametupa makondomu pale mlangoni kwake. Nikamuuliza hivi vitu gani? Akasema sijui, nimeviona humu ndani. Nikasema kwa nini umeweka hapa? Akasema mimi nimefagia nimetupa. Wewe unafunga nyumba yako hii. Ni nani aliyeweka haya matakataka? Nikamshika na fimbo nikampiga, lakini hakuwa ananielewa kwa kweli. Mara zingine niende kununua nguo za watoto. Nikifika kule kununua nguo za watoto, nafikiria hivi nikinunua nguo za watoto wangu mimi nisiwanunulie hawa yatima watajisikieje? Kwa hiyo watoto wangu nao wakawa wanaishi kama yatima kama wale hawa yatima. Kwa kweli kwa mashirika mengine sijaona kwamba kuna shirika lolote lilonisaidia, hapana. Ndiyo kuja kuandikisha, wanaandikisha, wanasema hawa watoto ni yatima kweli kweli, hata kitongoji anadhibitisha, hata mwenyekiti. Lakini kinachoshangaza wanavyokuja kuleta sasa misaada, watoto wangu hawapati hata kidogo. Kuna siku nyingine wakaandikisha shuleni, wakaja kwenye kitongoji, hata mimi wakaniona wakaandikisha, wakasema kuna shirika fulani linakuja kuleta magodoro, chakula cha watoto yatima kweli kweli. Wakasema tuondoke hapa tuende tukachukulie Mago. Mimi nikapanda gari nikaenda Mago nikachukue huo msaada. Kufika pale walichukua watoto tofauti kabisa ambao hata mimi nawafahamu kwamba huyu mtoto amezaliwa nyumbani na babake ni fulani, lakini wakawa wanachukua magodoro, wanachukua vyakula, watoto wangu hawakuchukua. Nikamfuata yule mkubwa nikasema, jamani, mbona watoto wangu hawajapata? Akasema unaniuliza mimi? Muulizage mkubwa wako aliyeandikisha. Nikaenda kwa mwenyekiti, mwenyekiti, mbona mimi watoto wangu hawajapata? Jamani, mbona wewe mwenyekiti unafahamu kwamba watoto wangu ni wa yatima kweli kweli? Akasema mimi sina nini, Sielewi kama majina yako tuliandika hayajatoka. Sasa mimi nifanye nini? Akasema hivyo, mimi nikaenda kwa mkubwa yule. Yule mkubwa akasema mimi sielewi. Mimi sielewi. Nikasema basi nikufuate huko kwa Makete, nikaonana na wakubwa, kama wewe ndio mdogo ngazi ya mwisho, basi nionane na wakubwa kabisa, niwadhibitishie kwamba hawa watoto ni yatima kweli kweli, hawana baba hawana mama, ninayewalea ndio mimi. Akasema haya. Nikamwambia mwenyekiti, nipe barua basi niende wilayani nikachukue nikaulizie hii habari. Kwa nini mnawapa watoto wenye baba na mama kabisa? Na mnawaona watoto hawa, maanake hawa watoto wanaishi peke yao, sio mimi. Mimi maanake niseme natoa kama ushauri kwamba watoto mfanye hivi, maanake kuishi wanaishi peke yao. Akasema basi fanya hivyo, lakini mimi kwa kweli la kukusaidia hapa sina. Mimi nilivyofika nyumbani nikawa naendelea kuishi. Nikaona kwa kweli mimi nina bahati mbaya kabisa kabisa. Yaani hata kwamba nisemage nifuatiliage, huwa sifuatiliagi. Kama wamepewa msaada wanapewa, kama hawajapewa basi. Kama hawajapewa basi. Nyumba za ndugu zangu zinakaa hivi hivi, hakuna wa kukaa, hata wa kupanga hawapo huku.
Dada huyu anamudu maisha yake pamoja na watoto wa ndugu zake, hasa kutokana na biashara ya duka dogo analouza mahitaji ya nyumbani katika kijiji hiki cha Lupalilo. Pamoja na ulemavu huu alionao, analazimika kutambaa katika vumbi na hata maeneo mengine ambayo si salama kwa afya yake. Sara hulazimika kwenda mjini Makete kutafuta mahitaji ya dukani kwake.
Nilikuwa na kibanda mara ya kwanza. Hicho kibanda nikajengea nyumba huku ya vyumba vitatu. Nikajengea nyumba, kibanda hicho kikadondoka. Sasa nikawa natafuta mbinu, nifanye nini ili nipate mtaji mwingine. Ndio baba aliacha miti kule ng'ambo kule. Aliacha miti nikauza ya 250,000. Ndipo nikaanzisha hiki kibanda. Maana hela niliyokuwa nimeweka benki ikawa imeisha kwa kutunzia wale watoto yatima ambao nilikuwa nao, wengine saizi wapo shuleni. Nilivyoona kutunza watoto kwenda kuwapeleka shuleni imeshindikana, yani hela imeisha kabisa, kwa sababu nilikuwa nanunulia vyakula watoto wanakula. Nimeshindwa kulima, nimefanyiwa operation mara 5. Kwa hiyo nguvu ikawa inaisha mimi mwenyewe. Mara ya kwanza nilikuwa nalima mimi mwenyewe. Sasa nikaona nguvu imeisha. Kwa hiyo nikawa nachukua hela nawekeza watu wananilimia. Kwa hiyo hela ikawa imeisha. Mara zingine ninunulia chakula. Kwa hiyo nikaenda udiakonia, nikaandika barua udiakonia kwamba naomba mnisaidie kusomesha watoto. Wakakubali. Wakasema ndio tutakusaidia. Kwa hiyo mtoto mwingine saizi yuko form 4, mwingine yuko form 3, na mwingine yuko darasa la kwanza, mwingine yuko darasa la 5, mwingine ndo amemaliza la 7 mwaka jana. Uwezo wa kumpeleka imeshindikana. Ndio yule pale naimuona. Kwa hiyo huyu amemaliza mwaka jana, hata shuleni saizi nimeshindwa kumpeleka kwa sababu hata nguvu mimi imepungua. Nimeendelea kukaa mpaka sasa ninavyosema, manake nimeuza mti wa baba, nilikuwa na 250,000 ya mtaji, saizi kidogo nakanyaga kwenye 300,000 na kidogo kwenye mtaji wangu. Hata hivi nimepunguza, nimefyatua tofali hizo huko nyuma, nimechoma Jumamosi. Fyatua tofali 4,000, nataka nijenge hapa. Kibanda hiki nimeona hakuna usalama, manake mtu akija anaweza akang'oa hata kwa mikono, akanichukulia vitu vyangu. Kwa hiyo nimeamua kufyatua tofali nijenge kibanda hapa, nijenge nyumba kubwa ya vyumba 4, ili hata kulala nilale humo, Kama ni vitu vingine, kama ni miradi mingine, Mungu akinisaidia nipate tu hela, niweke mgahawa, matazamio yangu, niweke mgahawa, niweke watu wa kunani, niweke watu wa kushona. Nataka niwapeleke wa shuleni, nilikuwa nataka nipeleke yule shuleni kushona kwenye fundi cherehani, chumba kingine atumiage yeye.
Je, Sara anasemaje kuhusiana na ugonjwa huu wa ukimwi?
Mimi maisha yananitesa sana kuhusu hawa kulea watoto yatima hawa. Kwa habari ya ugonjwa la ukimwi, tuseme nini? Sisi ni akina nani tuseme hili gonjwa la ukimwi? Mimi linanitesa sana kulisikia. Sasa inawezekana hata mimi nikawa nasema hivyo na mimi ninalo. Yaani linanitesa sana kuona ndugu zangu wamefariki wote kwa ajili ya gonjwa hili. Hata watu niwaeleze nini? Maana saizi unapomweleza mtu habari za ukimwi, unamueleza lakini ndipo ni kama unapalilia vile. Ni kama unapalilia kwamba ndugu yangu, mimi ndugu zangu wote wamefariki kwa ukimwi. Ni kama ndio unapalilia, unasema mtu fanya. Lakini mimi nawashauri wengine ambao kwa kweli hawalijawafikia. Kwa kweli gonjwa la ukimwi linatisha sana. Afu linaharibu mipango ya mtu. Mimi labda leo hii ningekuwa mbali sana kuhusu maendeleo kwa sababu ya kuchukua hela nianze kulea watoto wa ndugu zangu ambao wamekufa kwa ukimwi. Ningekuwa mbali. Ndio. Kwa hiyo wengine ambao hawajapata kwa kweli wajichunge sana. Wajichunge sana. Ila basi tu kwa sababu akusema hatuna, kama ni Makete hiyo wanasema ndo ya kwanza. Inawezekana kweli ya kwanza. Sasa tuseme ni wakati watu tayari wanavyo na wamebeba viko mikononi. Labda wanavyosema ukipima sijui ndio uendaga utumiage dawa, inawezekana sijui ndio kaishi maisha marefu. Labda nikiwashauri hilo kwamba waende wakapime ili waendelee kulea wale watoto ambao wapo ndani. Wasiwaachie watu wengine mizigo kama mimi wa ndugu zangu walivyoniachia mizigo mikubwa sana. Roda Sanga alikuwa rafiki yangu sana, lakini alikufa kwa ugonjwa wa ukimwi. Kweli tumewapoteza marafiki ambao tulikuwa tunawapenda sana kwa Makete hii. Kwa kweli sijui nisemeje. Yaani habari za ukimwi kwa kweli, yani tuogope kama ukoma yani. Na hivi walivyosema kuna dawa zile za kupoza, yani tupime tu, tupime tu, tuendelee na hizo dawa. Kama Mungu ataamua kutuchukua wakati tunatumia hizo dawa basi na atuchukue. Lakini tuhakikishe tunaenda kupima kwanza. Tupime, tuhakikishe uko sahihi, na mimi niko tayari kwenda kupima sasa. Kwa hapa Lupalilo ndio wapo wengi. Wengi tu, wengine watoto wanakaa peke yao. Nafuu ya mimi, watoto wa kaka zangu walikuwa na mimi. Wengine wanakaa peke yao, yani watoto wamekusanyika, wanakaa peke yao. Wapo hapo jirani hapo. Wapo hapo jirani. Na hao waliamua kwenda kuomba msaada wakasomeshwa. Saizi mtoto mwingine yuko form 5 ambaye alikuwa anaishi peke yake, mamake amefariki na babake amefariki. Wengine dada zangu hawa hapa wanaishi na watoto waume zao wamefariki. Tena inawezekana kwa gonjwa hilo hilo.